Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وأصحابه وسلم في كل آن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ningependa mwanzo kabla ya kuingia katika darasa ya leo, darasa iliyobeba unwan hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza tumlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala asitunyime sisi tulioko hapa na tunaowapenda nao wanaotupenda na waliofungamana na sisi na jamii ya Waislamu wote. Mwenyezi Mungu asitunyime kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hapa duniani na kesho akhira. Anayetuambia man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona usingizini basi hoyo ameniona kweli. Fa inna ash-shaytana la yatazayya bi, shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Na katika hadithi nyingine akituambia man raani fil manami fasayarani yaqadha, atakayeniona usingizini basi hoyo ataniona hali ya kuwa yuko macho. Hilo la kwanza. Pili, kabla ya kuingia katika darsa ya leo, ni kutanguliza kwanza kwa njia ya ufupi kukumbushana yale ambayo yaliyotangulia katika darasa iliyopita. Katika darasa iliyopita tulizungumza hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika mada limal intiqalu min an-nuraniya ila al-bashariya. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Kuhamishwa kutoka katika nur kupelekwa katika process ya kutengezwa mtu. Baada ya kuthibitisha kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam qabla khalqi shay'in, ama qabla khalqi ayi shay'in, kabla ya kuumbwa chochote. Tukasema wakati hono alikuwa ni nurania, alikuwa ni nur baina yaday Allah, alikuwa ni nur mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini atolewe katika nurania, isiwe ni nuru hivyo hivyo tu iletwe iletwe mpaka wakati wake ukifika iteremshwe katika ardhi hii ifanye da'wa? Ikawa ni kutolewa nur itanganywe katika process, mbinu na njia za kutengezwa mtu. Akatiwa katika process ya kwanza akawa nutfa, tono la manii lililopitia katika migongo ya mababa waliokuwa tahara na vizazi vya mama waliokuwa watukufu, mpaka akaingia katika sehemu ya pili ya kupambana katika ndoa kati ya Abdullah ibn Abdul Muttalib alayhi salam na Amina binti Wahab alayha salam. Ikatimia ndoa, litoke tono la manii katika mgongo wa Sayyidina Abdullah, ipokelewe na kizazi cha Nana Amina binti Wahab, libadilike liwe pande la damu, libadilike liwe pande la nyama, itengezeke kwa muda wa miezi 9, awe ni mtoto, azaliwe ni Muhammad Bashar. Tukaeleza haya katika unwan ya kwamba wasokuwa watu hawasilihi kuwa ni mitumi kwa watu. Kwa lugha nyingine, malaika hawasilihi kuwa ni mitumi kwa binadamu. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Kwa hivyo aliwekwa ni mtu ili binadamu sisi tusiwe na kisingizio ya kwamba ya Rabbi, umetuletea mtume jini ambaye umbile lake ni tofauti na sisi, mambo anayoweza kuyafanya yeye sisi hatuwezi kuyahimili. Ameumbwa na moto, sisi tumeumbwa na udongo, mchanga, mwisho kuingia katika tono la manii. Ama angelimleta malaika pia tungelikuwa na kisingizio kwamba malaika bwana tutamwezapi. Hii ni sababu ya kwanza ambayo tulizungumza. Pili, kwa kufanywa ni bashar ili tupate kuyasadikisha yale ambayo atayaeleza kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyo amezawa kati yetu sisi, tumjua babake, tumjua na mamake, tumjua namna alivyoinukia. Hawezi akasimama leo ikiwa tumemjua katika tabia zake na katika makuzi yake namna alivyokulia, kwamba hakuwahi kusema urongo hata mara moja. Ikiwa hakuwahi kumzulia mtu urongo, hawezi akamzulia Mungu aliyetuumba urongo. Tatu, tulizungumza ya kuwa tupate kuyatabikisha yale anayoyataka Mola kwetu sisi binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana manhaj, mfumo ambao autaka kwetu sisi binadamu tuishi nao. Sasa kwa kuwa huyu aliyemtuma ni binadamu katika binadamu, na yeye ameyazungumza yale anayoyataka Mola, ule mfumo anaotaka Mungu, hiyo manhaj anayoitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza. Baada ya kuizungumza akaitabikisha, bimaana akaiambatisha na maisha yake. Ameeleza katika manhaj anayotaka Mola ni watu waswali, kisha tukamuona yeye mwenyewe iwaswali. Kwa hivyo ni jambo ambalo binadamu aweza kulifanya. Hayo yakiwa ni katika darasa iliyopita tulioondoka nalo katika suala kwa nini mtume ahamishwe kutoka katika nurania apelekwe katika basharia, yani atolewe katika sehemu ya nur aje atiwe katika sehemu ya bashar. Leo insha Allahu taala tutajaribu tuishi katika darasa hili Katika mwaka alozawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, si geni kwa waliosoma madarasa, wakati tukielezewa kwamba wulida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alizawa katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, Amal Fil, alizawa katika mwaka wa ndovu, thani ashara min Rabiul Awwal, mwezi 12 katika mwezi wa mfungo 6, yaum al-ithnain, siku ya Jumaa tatu, qubaila alfajri, kabla ya alfajiri kuchomoza, yani wakati wa sahar, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makka, fi suqi al-layl, katika mtaa uliokuwa ujulikana kwa jina la Suqul Layl. Katika maelezo haya tofaa tuishi lima amul fil, shahru Rabi'il Awwal, yaumul ithnain, Makkah al-Mukarrama, suqul Layl. Tofaa tuishi katika maelezo hayo, walakin tutajaribu tushike amul fil peke yake, tutizame kama wakati umetukundukia tuweze kuingia katika maelezo mengine. Tuelewa wazi katika sura ziliyoko katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha sura anayoita Suratul Fil, nayo ni ile ambayo Mola aanza akisema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ashabul fil ni kisa ambacho ni maarufu katika tarehe. Kisa chenyewe kwa kifupi ni kuwa Abraha Malikul Habasha, Abraha ambaye alikuwa ni mtawala wa Habasha, alipokuwa aona watu wamiminika katika mji wa Makka kwenda kuikusudia nyumba ambayo yaitwa Al-Kaaba, akafanya wivu, kwa nini nisijenge nyumba watu hawa badala ya kwenda Makka waje kwangu mimi Habasha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huumba anayoyataka ama anachokitaka na huchagua anachokitaka. Sasa katika nyumba alizowachagulia watu za ibada ambao ndiyo awwalu baitin, nyumba ya kwanza ni Al-Ka'batul Musharrafa iliyoko katika Makkah al-Mukarrama, anayotuambia katika Qur'ani, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka. Nyumba ya kwanza waliokewa watu kwa ajili ya ibada ni iliyoko Makka, nao ni Al-Kaaba ambayo ina tarehe ndefu. Nyumba ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Kwa tangazo la Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alilolitangaza, ama adhana aliyoiadhini Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu aliifikisha sauti yake pambizo zote za dunia, ikawa watu wameminika katika mji wa Makka. Abraha akaona wata na mimi nijenge nyumba ya fahari, akajenga kanisa lake, fakhri ya jengo, ili watu wajue duniani kwamba kuna jengo zuri zaidi Habasha kwa Abraha kuliko liliyoko Makka ambalo ni Al-Kaaba. Katika maelezo ya wanatarikh wazungumza ya kuwa kukatoka Arabi mbedui akapita sehemu hiyo, akashikwa na haja choo, akaingia haja, akaichafua chafua ile nyumba iliyojengwa na nani? Na Abraha. Ndiyo mwanzo wa hasira za Abraha kuanza kulipanga jeshi ambalo litakwenda malengo yake kufika katika mji wa Makka na kuibomoa, kuivunja Al-Kaaba. Abraha akapanga jeshi, wanajeshi wa kisawasawa. Vifaru alivyoviweka ni fil, ndovu. Akaweka mandovu kama watakaokuwa ni vipando na watakaobeba silaha na nguvu walizonazo ndovu katika kwenda kusaidia kufanyaje, kuivunja Al-Kaaba. Abraha akapanga aliyoyapanga ndani ya mji wa Makka, ambaye ana funguo za Al-Kaaba na ambaye ategemewa katika jamii ya Makureishi wakati hono ni babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Sayyidina Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akafikiwa na habari hizo na akaelezewa na watu wa Makka, akaamua kuwakusanya watu wa Makka akiwaambia kuwa iwaja Abraha Malikul Habasha na jeshi ambalo haliko katika twaka yetu, hatuwezi kupambana naye, lakini mimi nawaambia kwamba ana rabbul ibili, mimi ni mwenye ngamia, ngamia wangu mimi na wanyama wangu nitawatoa na kila mtu atoe kilicho chake. Walilbaiti rabbun yahmihi, na hii Alkaaba ina mwenyewe ataihami, yani ina Mola, ina Mungu ataihami, ataitetea. Wakakusanya ngamia wao wakatoka. Abraha ikawa yuwaja kwa kasi kufika katika maeneo ya Makka. Ndovu wale kila akiwaelekeza kutaka kuingia katika mji wa Makka wakawa wakataa. Wakielekezwa upande mwingine ndovu wakubali kwenda, ila wakielekezwa katika mji wa Makka ndovu wakataa kuingia. Al-Imam Sayyidi Muhammad Al-Busiri katika hamzia yake asema, idh abal filu ma ata sahibul fili walam yanfa'i alhija wadhakau, wakati alipokataa ndovu linalotaka kufanywa na mwenye ndovu, na wakati hono ikawa haikufalia kitu hija, akili, wadhakau na uwekevu. Yani huyu ndovu huyu wakataa, basi sielewe kwamba hapa pana mambo ambayo si ya kawaida. Mnyama ambaye hakupatiwa akili ikawa amefahamu kwamba hili ambalo nalekezwa kwenda kulifanya si la sawa, basi na wewe mwenye ndovu usiutie akili. Idh aba alfilu ma ata sahibu alfili walam yanfa'i alhija wadhakau, walipokuwa wamekakamaa ila walifanye wanalolitaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuambia katika Qur'ani, walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maaskari mbinguni na ana maaskari wanajeshi ardhini, tunaowajua kama wanajeshi na tusiowajua kama wanajeshi. Vidudu vidogo tu ni katika jumla ya maaskari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Namrud aliyedai kwamba yeye ni Mungu, aliyepambana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, aliyedai kwamba yeye yuhuisha na yuwafisha, aliyeshindwa huja na Nabii Allah Ibrahim kwa kuwa ikiwa wewe ni Mungu, Mungu wangu mimi walitoa jua mashariki, basi wewe litoe jua upande wa magharibi. Mola alipokuwa ataka kumwangamiza, alimpekea mdudu mbu ama nzi, akamwingia katika pua yake.
Akaenda mpaka katika dimagh, katika bongo lake, na akawa aishi kuwa yuko hai, na akawa yovuma katika kichwa chake, yasikia dhiki. Kutulia kwake ni mpaka askari gongo wake aje ampige gongo la kichwa. Kila kimpiga gongo la kichwa yule mbu hutulia, akanyamaza kimya na akapata afueni. Ikianza kwa hapa askari gongo njoo mlete gongo juu ya kichwa. Sasa walillahi junudu samawati, Mungu ana maaskari mbinguni na ardhini. Jambo dogo tu Mwenyezi Mungu aweza akakufanya zisifalie kitu pesa zako, isifalie kitu cheo chako, wasifalie kitu wafuasi wako, isifalie kitu nguvu zako. Mola alipoona hawa sasa wamekakamaa ila walifanye wanalolitaka, akawatoa ndege tairan. Ndege hawa katika miguu yao wamebeba vijiwe. Kila kijiwe kimeandikwa jina kimshukie mmoja katika wale, kila mmoja na jina lake. Ikawa awaachilia wale ndege, waachilie vile vijiwe waingie katika utosi wa yule mwenye ndovu katika jumla ya wanajeshi waliokuweko. Kijiwe kama kile kikipenya katika utosi wa mwanajeshi aliyekuwa na lengo la kwenda kuivunja Al-Kaaba, ikawa yaingia mpaka ndani ya mwili wake, za chana chana na kupasua pasua na kuchoma choma ziliomo ndani kwenye kifua, zishuke kwenye tumbo, zichome chome kubwa, zitoke katika sehemu yao ya nyuma. Ndio maana faja'alahum ka'asfin, kama majani yaliyoliwa, yani majani yaliyotafunwa na mnyama yakakauka, hayana maana. Ndivyo walivyokuwa, wakaangamizwa. Lengo si kisa cha ashabul fil, makusudiwa hapa lima wulida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amal fil. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yawe mazazi yake yatapatikana katika jumla ya wanavyotuelezea ulama wa sira na ulama wa tarikh kwamba alizawa katika mwaka wa ndovu, ihtiraman lihamlihi, kwa ajili ya kuheshimu mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mama aliyekuwa amebeba mimba akiwa yuko ndani ya mji wa Makka, na Mungu kutaka kutuonyesha kwamba Al-Kaaba ni nyumba yake na kwamba hatojasiri yoyote kutaka kuingilia dini yake ila aweza kupambana na yeye na akamshinda. Yani Mwenyezi Mungu akitaka kumsitisha adui aweza kumsitisha kwa dakika moja tu, sekundi nyingi. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akayatoa hayo kutuonyesha ya kwa huyu ambaye yuko katika mimba bado yabebwa, na hii nyumba ambayo ni Al-Kaaba, wote hawa ni wangu, na sishindwi mimi kama Mungu kwa nguvu zangu na kwa utenda kazi wangu kumnusuru mja wangu na kuyanusuru minara ama maalim ya dini yangu, yani maeneo na majumba na sehemu ambao mimi mwenyewe ndio mmeziweka kwamba ni katika sehemu tukufu, sishindwi. Kwa maelezo sampuli nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake akitaka kuinusuru ana quwa samawiya, ana nguvu za wapi? Za mbinguni, ambazo akitaka zifanye kazi tatalasha quwa ardhiya, hizi nguvu za ardhini zote za feli. Kukatafutwa network zikawa hazionekani, kukatafutwa sijui wachunguzi gani wakawa akili hazifanyi kazi, sijui kukatafutwa nguvu gani zikawa kila mtu amedangana, ametatana. Mara kitahamaki kuonekana shindo limetokea. Ni Mungu akitaka. Kwa maelezo mengine ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala huyu ambaye aliyafanya haya ataka kutufahamisha ya kuwa huyu Muhammad ambaye ni mtumi wangu nilimgurisha kutoka katika nurania nikamleta katika basharia, hakuishi hali ya kuwa ni dhaifu hata siku moja.
Hili latakiwa lieleweke sana, kisha ndio tuje tuulizane kwa nini hakuishi hali ya kuwa ni dhaifu hata siku moja, kisha na mambo yaliyotokea ni haya, awekewe takataka katika Al-Kaaba, awekewe kuni na taka katika mlango wake wa nyumba, mpaka kutokee kuhama na kugura kwa siri yeye na Abu Bakar, maguro ya idhlali, kwenda kuingia katika pango waketi siku tatu, watembee katika njia kwa kujificha ficha yeye na Abu Bakar mpaka aingie. Mbona yakawa haya na hali ya kuwa tuulizane swala hilo mwisho wa darasa. Kwanza tueleze kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufahamisha kwamba huyu Muhammad alayhi salatu wasalam hakuna siku katika maisha yake aliishi kuwa hana nguvu. Toka alipokuwa yuko katika tumbo la mamake, wataka kuja kuivunja Al-Kaaba, jeshi la kisawa sawa, vifaru vya wakati hono ni ndovu waliowekwa mbele. Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba Muhammad si dhaifu, wala maeneo aliyoko ya Al-Kaaba si sehemu ya mtu yoyote ambaye kwamba aweza kuigusa. Na ndivyo alivyotamka Abdul Muttalib, ana rabbul ibli walilbaiti rabbun yahmi, mimi ni mwenye ngamia, hii nyumba ana Mola ataihami. Akawaleta tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aishi katika mji wa Makka, ana watetezi wamtetea Asayida Khadija binti Khuwailid na Abu Talib baba yake na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Nguzo mbili hizi zaondoka duniani, udhia watu wa Makka wazidi kuongezeka, atafuta sehemu ya kwenda, na huku watu wake masahaba dhuafa wauliwa, kina Yasir mamake babake Sayyidina Ammar na Sumayya mamake Sayyidina Ammar na wengineo kina Sayyidina Bilal wavuliwa nguo, unyonge na udhaifu na idhlali waziwazi, mpaka yeye mwenyewe pia Mtume atoka katika mji wa Makka aenda katika mji wa Taif kutafuta nini? Kutafuta nusra. Afika katika mji wa Taif, watu wa Taif badala ya kumpokea na aliyefuatana na yeye Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Ka'bi, watu wa Taif badala ya kumpokea wakampora kwa mawe mpaka viatu vyake vikarowana damu, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bimaana alipasuka pasuka, alipasuliwa pasuliwa kwa mawe yale yaliyokuwa yakimuingia katika mwili wake, damu zikawa nyingi zilizokuwa zaturuzika mpaka zikarowana damu viatu vyake aliyokuwa amevivaa. Lipi lilitokea? Situelezewa katika tarehe kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwateremsha malaika wakaomwombea Bwana Mtume Muhammad, sisi malaika wa majabali, amrisha, toa amri, ukitaka tutaweza kuwasagasaga hawa biakhshabaini, kwa haya majabali mawili. Ni mafundisho ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba huyu, hizo nyuklia ambazo kwamba leo zikitengezwa sehemu fulani duniani huonekana ile sehemu ya hatari, alikuwa anazo toka hapo, nyuklia ambazo hazijawahi kutengezwa na mtu yoyote wala hazitotengezeka. Tuko pamoja? Wakati ahama atoka aenda Madina, si alitoka Suraka hodari wa kuachilia mishale. Yapi yaliyomfika Suraka alipokuwa atembea, amuona yule pale ni Abubakar na yule pale ni Muhammad. Mara kitahamaki farasi wake adidimia katika ardhi. Aliyeilainisha ile ardhi mpaka ikawa laini kwa Suraka, farasi wake kwato zake zikaingia katika ardhi, na ikawa Mtume alayhi salatu wasalam yotembea na yuwasikia sauti ya Suraka, wanajidaa Muhammad, basi niokoa, sitaki tena, sitokufuata tena. Ameokolewa, bado hajakata tamaa. Ngamia 100 akimpata mmoja katika wao, akiyapata watu wawili ni ngamia 200. Tamaa ikamshika, akafuata tena. Ataka kunyanyua silaha kuachilia, mkono ubakia vile vile, kama mtu aliyetoka kwenye barafu akaganda. Sasa Mwenyezi Mungu ayafanya yote haya kutufahamisha ya kuwa huyo mtu hakuwahi kuishi hali ya kuwa ana udhaifu, ana idhlali.
Yani apange atakayepanga, lakini lau kungelikuwa kwatakiwa mapambano ya silaha na mapambano ya kivita, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha wazi kwamba lilikuwa halimshindi hilo. Bimaana Mola Subhanahu wa Ta'ala angeliweza kumsimamisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na huku kusimamisha nguvu za silaha, na amwambie Bwana Mtume Muhammad, sema, uwaambie kwamba mimi ni mtume, na uwaambie atakayekataa adhabu hii ni hapa. Wangelikataa? Na mukitaka mfano, watizameni watu wa Taif, waliamua kunipora kwa mawe, nendani mkaulize habari zao. Niliyainua majabali juu kwa juu nikawa saga saga. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kwanza alizaliwa katika Amul Fil, mwaka wa ndovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufahamisha ya kwamba huyu anayekuja duniani mimi ndiye Mola wake, na ikiwa sikushindwa kuitetea Al-Kaaba ambayo si tukufu zaidi ya huyo, yani huwezi ukasema kwamba Al-Kaaba ni tukufu, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Sayyidina Rasulillah. Sasa ikiwa mimi nimeweza kuitetea Al-Kaaba na huyu ambaye yuwaja Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ana quwa samawia, ana nguvu za mbinguni, lau ataka Mola Subhanahu wa Ta'ala kuzitekeleza na kuuthibitisha utumi wake aweza kuyafanya. Si walitaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ikiwa wataka tukuamini kwamba wewe ni mtume, basi uite ule mti tena tuuone watambaa ukija kwako wewe. Mtume alayhi salatu wasalam akauita mti, njoo. Mti ukajigogota gogota mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami kaannama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatti bilqalami, sio mithla al-ghamamati anna sara sa'iratan taqihi harra watis lilhajiri hami aqsamtu bilqamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami. Miujiza. Sasa ikiwa ameweza kuita mti, mtu ukatambaa tambaa, mizizi yake ikachora katika ardhi khati zilokuwa mzuri, kama aliyekuja mtu akachora zile khati, mfano wa kiwingu kinachomkingiwiza ama kinachomfinika na jua lisimpige. Anna sara, popote anapokwenda nacho chaenda na yeye, kikimkinga na jua kisimpige. Hatukuamini mpaka huu mwezi utupasulie vipande viwili. Haya Rabbi, mwezi ukapasuka vipande viwili. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kapasuka mwezi vipande viwili. Sasa ilikuwa aweza Mola Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuipunguza kazi. Bwana, haina haja, ushafika miaka 40, ilikuwa nasubiri mimi ufike miaka 40 nikupe utumi, na nataka watu wote wakujue kwamba wewe ni mtume, na nataka watu wote waamini. Kwa hivyo simama katika jabali la Makka, moja katika majabali ya Makka, tangaza ya kwamba inni rasulullahi, na Mwenyezi Mungu ataka alfu b t th jim h wasalam, na uwaambie atakayefuata pepo ni yake, ataingia peponi, na ambaye hatofuata kabla ya kumtia motoni siku ya Kiyama, adhabu hii ni hapa na mmiminia. Na tuwatolee na mfano, tuinue jabali moja juu hivi, tulibadilishe, tulike katika ardhi. Sasa tuje katika suala, lima lam yakun dhalika, kwa nini hayakuwa yote hayo? Ikiwa Mungu ameweza kuangamiza ashabul fil, kwa nini asiyashike mikono ya Ummul Jamil, mke wa Abu Lahab, asiweze kuweka taka katika mlango wa Mtume? Kwa nini Mungu asiushike ulimi wa Abu Lahab asiweze kutoa matusi mbele ya Mtume, amwambie tabban laka ya Muhammad?
Kwa nini Mungu asishike mikono ya Makuraishi kina Abu Jahal na wengineo waliokuwa chini yake wasiweze kwenda kutoka kupambana na yeye katika vita vya Badri? Kwa nini Mungu asisitishe mikono ya watu wa Taif wasiweze kuiachilia majiwe yao kwa Muhammad ibn Abdullah kama alivyoshikilia mkono wa Suraka na kudidimiza kwato za farasi wake katika ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufundisha mambo hapa sisi. Na mambo yenyewe ni kwamba mambo hayaendi kwa nguvu, ama kwa lugha nyingine mambo hayaendi kwa udikteta. Yani mtu kuingia katika dini si masala ya kulazimishwa, ni masala ya khiari. Moyo wake mwenyewe umekubali, na ndio ukaambiwa katika maana ya shahada mtu anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, huwa tafasiriwa vipi tukisomeshwa? Nakiri kwa moyo, natemka kwa ulimi. Mpaka anaposema kwamba mimi nimekiri kwa moyo wangu, ina maana amesoma, akafuata, akapeleleza, akatizama, akachunguza mpaka kaona, bwana, kwa maelezo haya haiwezekani ila huyu ni mtume, na kwa mambo haya haiwezekani huyu mtume ila ametumwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo mimi nimekiri kwa moyo wangu na nathibitisha kwa kutemka kwa ulimi wangu yale niliyokiri kwa moyo wangu kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ibn Abdullah ni mtume. Kwa yapi mtu ataweza kuyasoma? Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalitaka wangeliamini walioko katika ardhi wote, kulluhum jami'an. Imekuja kulluhum kisha imekuja na jamia, na kullu maana yake ni jam'un ama ni jamii, na jamii maana yake ni kullun, na imetajwa maneno yote mawili kutilia nguvu, bimaana hakungelibakia kuku. Si ndio tunavyosema katika Kiswahili? Ikiwa watakusema kwamba watu wote wamekwenda, bwana hakukubakia kuku, bimaana hakukubakia yoyote. Ndio maana walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa, wewe wataka kulazimisha watu hata yakunu mu'minin, mpaka wawe waumini. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Usimshikie mtu upanga wala silaha ukamwambia sema la ilaha illallah, ukitosema nitakukatilia mbali shingo yako. Hayo hayakupatikana. Sasa hizi jihadi za nini zilizopatikana? Jihadi zilizopatikana ni udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ni uovu walifanyiwa, waliambiwa wasimame wajitetee. Hawakuingia katika jihadi kwamba hao wamekataa kusema la ilaha illallah, kwa hivyo ni lazima tuzikate shingo zao. Si walikuwa wako ndani ya Madina ambao kwamba hawajakubali la ilaha illallah, sio wangelikatwa wao mwanzo shingo. Lakini Mwenyezi Mungu ayafanya yote haya kutaka kutufahamisha kwamba muelewe ya kuwa mambo haendi kwa nguvu, mambo yaenda kwa utaratibu, na utaratibu wenyewe ni taalimu, kutolewe mafundisho. Yani tuweza kusema practical certificate, sio? Yani shahada amalia, certificate ya matendo, si certificate ya karatasi. Ilipokuwa walioamini wameamini na wakawa wakiambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fanyeni kadhaa, hufanya haraka haraka, kwa sababu hao waliona shahada amalia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume aje azungumze, qala Allahu ta'ala, leo Mwenyezi Mungu katika aliyozungumza aliyointeremshia kwa wahi anaambia marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Yani Mwenyezi Mungu katika aya aliyonteremshia leo anaambia pana bahari mbili hazikutani, yani hazitangamani na zimeambatana. Haya ni maji na haya ni maji. Ukiingia huku ni munyu, ukiingia huku ni tamu. Ama hakuna sehemu hiyo. Sasa Watakao kuamini watakuja wakati wajiulize, huyu Muhammad alizawa katika mji wa Makka, alimzani Amina binti Wahab, kabla hajazao babake amefariki, ameinukia katika mji wa Makka, katika jibalo Makka, bahari hiyo katika maeneo ya Makka, wala iliyokuwa port ya Makka Jidda, hakuna bahari sampuli hiyo. Alitoka lini akaenda akatembea katika dunia mpaka akaweza kufahamu kwamba duniani pana sehemu, pana bahari mbili, maji yake ya huku ni tamu na ya huku ni munyu, na wala hayaharibiani, ladha ya huku haiharibu ya huku wala ya huku haiharibu huku. Sisi tukitaka kutengeza maji yawe juice yawe tamu, sio hutia sukari? Kwa hivyo ile sukari ikabadilisha ladha ya ile maji. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba katika dunia, kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu yuko, ameweka bahari mbili zilizokuwa sehemu moja, ya huku haipiti huku wala ya huku haipiti huku, na maji mawimbi yagusana, na baadhi ya samaki wa huku watoka wakiingia huku, na baadhi ya huku wakiingia huku, na wengine ambao hawawezi kuhimili maji ya munyu wakiingia katika maji ya munyu hufa, na wale wa maji ya chumvi wa munyu ambao kwamba hawawezi kuhimilia maji tamu, maji baridi, wakiingia huku hufa. Kutufahamisha kwamba miongoni mwa samaki pana samaki ambao waweza kuhimili maji sampuli mbili, pana na samaki ambao hawawezi kuhimili ila maji sampuli moja peke yake. Sasa huyu Muhammad aliyaona wapi haya? Ina maana huyu ni mtume kweli. Aidha kuwe kuna mwalimu, na hatukushuhudia kwamba kuna mwalimu amezunguka duniani akaenda akamfundisha Muhammad hayo. Kwa hivyo aliyemwelezea nani? Adai kwamba ni Jibril. Ni kweli huyu Muhammad amekuja akazungumza kama aya iliyoko katika sura Fatir. Nakumbuka aya ni ya 27 ikiwa sikosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza katika Qur'ani, wa anzalna minas sama alam tara, je huone Muhammad, anna Allah anzala minas samai ma'an, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mbinguni maji. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi min thamaratin mukhtalifan alwanuha, tukatoa kutokana na maji hayo matunda ambao ni tofauti tofauti rangi yake. Tapata pana matunda orange, sio? Kuna matunda mengine mango, kuna matunda mengine apple, kuna matunda mengine sijui matunda gani hayo, mengine hata majina yake hatujui, na zote ni mukhtalifun alwanuha. Rangi ya embe si rangi ya chungwa, rangi ya chungwa si rangi ya apple, rangi ya apple si rangi ya wahakadha, mukhtalifan alwanuha. Wa min aljibali, utasema haya Muhammad aliyaona mvua yateremka, ameiona mvua huteremka, aweza akazungumza kwamba Mwenyezi Mungu huteremsha mvua. Tukatoa kutokana na mvua matunda tofauti tofauti rangi yake. Pengine ameona katika mji wa Makka pana mazao, katika bara Arabu pana mazao, matunda tofauti tofauti. Lakini sasa kishindo mbele hapa, wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu suda. Wa minal jibali, na katika majabali pana judadun bidh, pana judad, yani katika majabali, miongoni mwa dhimni ya majabali yaliyoko pana majabali ambayo yana mistari. Judad ni jamu ya jud, yani judad ni taraiq aridha, yani ni njia zilizokuwa pana zenye mistari ya rangi tofauti tofauti. Katika miongoni mwa majabali pana majabali ambayo yana njia nyembamba yenye rangi tofauti tofauti, bidhun wa humrun. Pana njia nyingine zina rangi nyeupe, nyingine nyekundu, wa gharabibu sud, na njia nyingine nyeusi, zisionekane kwa wakati hono ila kwa wavumbuzi walioko sasa, waliokwenda wakatembea duniani kwa anga, wakatafuta sehemu wakapata katika nchi ya Asin, China, tena mantika fulani, sehemu fulani, eneo fulani China, Sin, upande wa gharbi Sin, upande wa magharibi ya Sin, ya China. Ukienda utapata majabali, utadhani ni rainbow. Rainbow sijui ile rangi zilizoko pe. Basi yale majabali ukiyatizama, hata ukiingia katika mitandao ukiandika aya hii ni judadun bidhun humrun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud, itakuonesha ile majabali yaliyoko Sin, yaliyoko China yako namna gani. Sasa ukija ukijiuliza kwamba huyu Muhammad huku Sin alifika lini mpaka akaenda akayaona haya majabali ili apate kuyatungia urongo na ukweli katika maneno aliyoyasema, ajayasema hayo? Hakuwahi kwenda, hakuwahi kufika sehemu hiyo, hakuwahi kuyaona. Ina maana ana mtu amemuelezea. Sasa kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala awe ataeleza yote hayo? Kutufahamisha kwamba linalotakikana katika kumweleza mtu jambo mpaka akinai, atosheke, akubali ni utaratibu. Hakutakikani nini? Nguvu. Haya Mola Subhanahu wa Ta'ala hayafanyi kwake yeye Bwana Mtume Muhammad kama mtume tu, bal ataka kutuelezea na sisi ambao tumebeba masuhulia katika shingo zetu, tuliyoko misikitini, tuliyoko madarasa, tuliyoko sehemu tofauti tofauti, ambao twaishi na chini yetu pana majukumu tumeyabeba. Yale majukumu hatufai kuyapeleka kiudikteta, hatufai kuyapeleka kinguvu. Mtu tumweke, tumfahamishe mpaka aelewe na afahamu na akubali kwamba ni hivi bwana, njia ni hini, si hini. Binadamu si tumepatiwa akili wenyewe, wakwambia walaula aluqulu lakana adna dhaighamin adna ila sharafin min alinsani, lau si akili ingelikuwa yule simba wa chini akurubia katika utukufu kuliko binadamu. Simba si ana nguvu kuliko binadamu? Simba si atisha kuliko binadamu? Simba aweza kuyafanya mambo ambayo binadamu hawezi kuyafanya. Lakini kilichotofautisha kati ya binadamu na simba ni kwamba binadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku akili. Sasa hii akili Mwenyezi Mungu akwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu an-najidain falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Mwenyezi Mungu ataka kutufundisha kwamba mambo yote yataka utaratibu na yataka mtu kuelimishwa mpaka aelewe. Ambapo atuelezee kwa lugha nyingine, sikushindwa mimi kama Mungu, lau ningelitaka nitumie nguvu na watu wote Muhammad wangelikubali. Tumesoma aya katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, lau angalitaka Mola wako Muhammad wangeliamini walioko katika ardhi wote wote, kwa mpigo wao wote wangeliamini wote, wakakubali kwamba Mungu ni mmoja nawe Muhammad ni mtume. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, wataka kulazimisha watu mpaka ni waumini. Tulisema ya kuwa utumi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni tofauti katika mazazi na mitume waliotangulia. Utume wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni tofauti katika kutumilizwa na mitume waliotangulia, kama anavyotuambia yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema ya kuwa wakana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kafa, na ilikuwa mtume katika mitume akitumwa kwa watu wake hasa, ikiwa ni Nuh kwa watu wake, ikiwa ni Thamud kwa watu wake, ikiwa ni Ad kwa watu wake, ikiwa ni Lut kwa watu wake, ikiwa ni Musa ni kwa watu wake, ikiwa ni Isa kwa watu wake. Lakini mimi Muhammad bu'ithtu ila nnasi kafa, nimetumwa kwa watu wote. Sasa ikiwa umetumwa kwa watu wote ya Rasulullah, mambo aliyoyafanya Mungu katika ashabul fil basi si afanye pia kwako. Ikiwa ashabul fil aliweza kuwabebesha ndege wale tairan ababil, aliwabebesha vijiwe wakawatilia wale ashabul fil wakawaangamiza kwa kuitetea Al-Kaaba.
Basi si afanye na kwako pia kwamba wewe umetumilizwa kwa watu wote, watu wote duniani sio wakuamini kwamba wewe ni mtume. La, kila mtu aelewe kwamba mimi ni mtume kwake yeye, asome, anisome, anielewe. Akikubali khiari yake, faida kwake yeye; akikataa, khasara kwake yeye. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Yoyote atakayekiri na akakubali na akaamini na akafuata na akatenda, hatumtilii Muhammad faida katika maisha yake ya duniani wala ya barzakh wala ya akhira, wala hatumtilii faida Mungu katika anayoyataka, bal faida ni kwangu mimi na wewe ambaye tumekubali. Na tutakapokataa hatumpunguzii wala hatumtilii hasara Muhammad, wala hatumtilii hasara kumpunguzia Mungu katika alizonazo, bal khasara ya yule aliyekataa, wal iyadhu billah. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenyezi Mungu hakuwa ni dhallam, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu hataki kumdhulumu yoyote, ndio hakuzitumia nguvu zake kutaka kuuthibitisha utume wa Bwana Mtume Muhammad, ila katika mambo ya dharura kuukomesha ule ukaidi wa wale waliokuweko kwamba hatuwezi sisi tuko mpaka ufanye kadhaa. Jamaa, mimi ni mtume, yani hamuamini. Basi ya Rabbi wafanyie. Mti njoo, mti ukatambaa. Lakini Mwenyezi Mungu hakutumia nguvu wasije wakatoa madai kwamba bwana alitulazimisha bwana. Alitoka duniani akawa ni super power katika dunia mzima. Jaribu ufurukute katika maneno yako, utoe maneno ya ufidhuli, ungelikiona cha mtema kuni. Mwenyezi Mungu kutaka kuifunga hoja hiyo isipatikane, ndio akampitisha mtume kwa muda wa miaka 13 baada ya kupatwa utumi ndani ya mji wa Makka, idhlali yote aliyokuwa akifanywa yeye na wafuasi waliokuwa wakimfuata. Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa hayaoni yote yale? Ameishi kwa muda wa miaka 10 ndani ya mji wa Madina baada ya hijra, na yaliokuwa yakifanywa na munafikina katika mji wa Madina yote yaliyokuwa yakifanywa, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa hayaoni? Mbona alimthibitishia kwamba hawa ni wanafiki? Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Si alimbainishia sifa zao akimwambia wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Si alimthibitishia sifa zao akimwambia idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu. Sasa ya Rabbi, kwa nini kunithibitishia sifa zao? Si uangamizie mbali uondoshe, lio ni fundisho. Mwenyezi Mungu ataka kukuelezea wewe ambaye umeamini ya kwamba hii dini uliyoiamini, huyu mtume uliyemwamini na huyo Mungu uliyemwamini akutaka ufanye kazi. Usiketi tu msikitini ya kwamba ya Rabbi unsur juyush almuslimin dammir a'daaka a'da. Naam, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Ya Rabbi waangamize maadui wako, ya Rabbi yanusuru majeshi yako. Naam, dua, ud'uni astajib lakum. Lakini kwa dua tu ndio Mwenyezi Mungu atawaletea nusra? Tufanyaje ya Rabbi? Pitieni katika process alizozipitia Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Muhammad ibn Abdullah alipitia process gani? Naam, hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye bwana Mtume Muhammad. Tumsome toka hakujaumbwa dunia mpaka kubebwa mimba yake, mpaka kuzawa kwake, mpaka kuinukia kwake, mpaka kugonga miaka 40, mpaka kupatiwa utumi, mpaka kuhama baada ya miaka 13, mpaka mwisho wa umri wake kugonga miaka 63. Katika umri wake aliishi namna gani na aliishi katika mazingira gani, aliyatatua yapi, alituelezea kutatokea yapi, Na mukitaka kuyatatua muyatatue kwa utatuzi gani? Kwa hivyo ni tushirikiane, tusaidiane, tukae pamoja, si mujarrad tu wa kusoma na kujipumbaza, la, tusome na tuyatafakari kama hivi tulivyozingatia kwamba lima ulida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amal fil, kwa nini mtume ya mazazi yake yatapatikana katika mwaka wa ndovu? Tukayapata mafundisho yote haya kwamba huyo Mungu aliyemleta mtume katika mazazi yake yakawa ni katika amul fil, ikiwa aliyafanya haya kwa ashabul fil, kwa nini asiyafanye kwa mtume wake Muhammad? Huyu Mungu ambaye alimpelekea mtume malaika wa majabali alipopigwa kwa mawe na watu wa Taif, na mtume akayakataa hayo, kwa nini ayakatae? Kwa nini akapitishwa katika process kama hizi? Ni kutufundisha sisi ya kwamba mambo yote yataka utaratibu na yataka taalimu. Wapi tutayapata hayo? Ni kusoma maisha yote ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hakuna katika tunaoyapitia leo sisi duniani ambayo tutayakosa majibu yake katika muda wa miaka 23 ya utume wa Bwana Mtume Muhammad. Na ukitaka kuongezea zaidi ya hayo, yote yanayotupata sisi duniani hatuwezi kuyakosa majibu yake katika miaka 63 ya maisha yote ya Bwana Mtume Muhammad. 40 kabla an-nubuwa na 23 baada an-nubuwa. Yani miaka 40 yake toka kuzawa kwake mpaka kugonga miaka 40 kabla hajapatwa utume, na baada ya kugonga miaka 40 mpaka kuondoka kwake duniani kukamilisha miaka 63. Haswa haswa siyama katika miaka 23. Buni suala lolote ulilonalo katika mawazo yako, kisha litupe suala lile katika miaka 23 ya utume Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, utapata jibu waziwazi. Na ukitopata jibu basi tafuta, ina maana pana mambo bado hujayasoma katika sira ya Bwana Mtume Muhammad ndio ukalikosa. Walakini ukaenda deep umqan, ukaenda uketo kwa ndani kabisa, lazima utalipata jibu lake. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya tuliyoeleza, tuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.